Asubuhi ya leo sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tulikuwa hapa na wenzetu wa Busan Foundation kutoka South Korea, na hapa leo asubuhi tume sign MOU, makubaliano ya jinsi ya kushirikiana kati ya Tanzania na South Korea upande wa filamu. Na tunaposema masuala ya filamu, manake tutaanzisha kitu kinaitwa Filamu Academy. Filamu Academy ni project, ni mradi, ni program ambapo wanafilamu wetu wa Tanzania watakuwa wanapata mafunzo maalum. Hivi sasa kwa siku tunatoa filamu 4, lakini Tanzania ni ya pili ndani ya Afrika katika kutoa filamu ikitanguliwa na Nigeria, lakini tunaweza kuwa number 1. Kwa hiyo wakati umefika sasa, filamu zetu tunazozitoa nzuri kabisa, tukitumia lugha yetu ya Kiswahili, ambapo sasa tunabidhaisha Kiswahili, lakini wakati umefika sasa kupata zile taaluma zaidi. Ningetamani kuona filamu zetu za Kitanzania zinaonyeshwa katika majumba ya filamu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wakati umefika, kupitia bodi ya filamu tumesaini makubaliano leo kuona namna gani tutaendelea kuelimishana, kupata ujuzi, lakini pia tumewaalika wa South Korea waje Tanzania waangalie jinsi sisi tunavyo act filamu zetu, lakini pia wawe washiriki katika filamu zetu. Kwa hiyo tasnia hii ya masuala ya filamu nchini inazidi kusonga mbele, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana bodi ya filamu, lakini wale wote ambao mara zote huwa wanashiriki katika kutengeneza filamu. Na pia katika filamu zetu tuendelee kutoa elimu juu ya maadili, mila, desturi nzuri za Kitanzania. Kwa kweli filamu zinasaidia kuelimisha, kuonyesha utamaduni wetu, urithi, maadili yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, karibuni katika tasnia hii ya uigizaji, katika tasnia hii ya masuala ya filamu, sanaa, michezo, milango iko wazi. Na hili ni eneo ambalo tunaweza tukaajiri vijana wengi sana, na sasa hivi kumekuwa na changamoto ya ajira. Kwa hiyo eneo hili ni moja ya eneo ambalo tunazidi kuliimarisha ili tupate wale waliobobea. Utaona katika nchi zilizoendelea watu wanaishi vizuri kabisa kutokana na tasnia ya filamu. Kuna waigizaji maarufu akina James Bond, akina Schwarzenegger, akina Sylvester Stallone na wengine wengi.
Wanufaika wakubwa wa hii program ni wadau wenyewe wa filamu, lakini pia serikali nayo kwa namna moja ama nyingine itanufaika. Kwa nini wadau wa filamu? Mheshimiwa Waziri amesema hapa kwamba Tanzania kwa sasa ni nchi ya pili Afrika kwa kuzalisha filamu nyingi zaidi. Taratibu quality ya zile filamu ina improve. Sasa wadau watanufaika vipi? Kuanzisha a film academy au shule ya filamu kutawasaidia hawa kuweza kuzalisha filamu ambazo zina quality ya juu. Sasa moja kwa moja ukishakuwa na filamu ambayo ina quality ya juu inakupelekea katika kuwini soko la filamu katika eneo hilo. Sasa ukisha wini soko, maana yake ni kwamba tayari umesha wini mauzo na kinachokwenda kuongezeka ni kipato. Hapo ni mdau anafaidika. Lakini wadau hawa wakiongeza kipato watakuja kulipa kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo in the long run serikali nayo inakuja kunufaika. Kwa hiyo hao ndio wanufaika wakubwa.
Kwa kweli kwa huu muungano wa Korea pamoja na Watanzania naona utatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu soko la filamu Tanzania lilikuwa liko nyuma kidogo, na sasa hivi tumejitahidi kulisogeza eneo moja mpaka jingine, na nafikiri kuletwa au kuwepo kwa huu ushirikiano utatusaidia kufika mbali, kwa sababu ya vichwa vyetu tayari vimeshajifunza vitu vipya. Hata tulipokuja hapa tayari kuna kitu kipya tayari kimeshakuwa kichwani kwetu, na nafikiri tunajipanga zaidi kupata elimu bora na kwenda kuongeza zaidi na zaidi uwezo wa kutengeneza filamu Tanzania.